Umaskini inaleta aibu. Umaskini inafanya wanakudharau. Umaskini inafanya unakosa dhamana katika dunia hii. Neno nasema ya kwamba umbwa wanakuja kumlamba vidonda zake. Wewe mama unateseka, wewe kijana unaumia, unapitia hali ngumu, lakini nakwambia leo, kabla na umbwa kuja kulamba vidonda zako, kuna mahali Mungu anakutengea, kuna mahali Mungu anakupangia katika maisha yako, ili wewe utakuwa kawaida tena, maana Mungu kuna mahali anakupeleka. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Baada ya muda yule mtu aliyekuwa akiombaomba,
Baada ya ule mtu alikuwa akiombaomba,
baada ya muda yule mtu aliyekuwa akiombaomba akafa.
Yes, akafa. Bwana pewa sifa. Oh my God, nikakwambia mwanzoni, wakati uko katika dunia hii ni wakati watu wanafanya vitu zao, usikate tamaa, maana Mungu kuna kile anakupangia. Bwana pewa sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Najua uko pale nyumbani na hii inakuingia mpaka unasikia unasema kweli. Wakati imefika, na wakati ikifika, nataka kuona maisha yako mali inaendelea. Huyu mtu akafa. Bwana pewa sifa. Ule mtu alikuwa anateseka, ule mtu alikuwa anaonekana hana udhamana katika dunia hii. Biblia inasema akafa. Na ukumbuke pale mwanzoni alitamani kukula chakula ambayo inatondoka pale mezani. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Baada ya muda yule mtu aliyekuwa akiombaomba akafa, malaika wakambeba na kumpeleka kando ya Abrahamu.
Wakati mtu akafa, Mungu akamtumia malaika. I'm talking about Lazaro. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika wakamchukua wakampeleka kwa Abrahamu. Bwana apewe sifa. Siku ya leo kuna Mungu anajenga jambo lipya katika maisha yako. Wewe ambaye uliteswa na watu, wewe ambaye ulionewa na watu, kwa siku ya leo Mungu anatumana kwa ajili ya maisha yako leo. Mungu anatumana leo kwa ajili ya ukombozi. Mungu anatumana leo kwa ajili ya neema. Mungu anatumana leo kwa ajili ya msalaba. Mungu anatumana leo ili ukombolewe. Mungu anatumana leo maisha yako kuanzia leo itakuwa vile ulikuwa mara ya kwanza. Neno nasema leo wewe ulichukuliwa ukaweka kwa kifua ya Abrahamu, ukaenda kwa Abrahamu. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Pia yule tajiri akafa na kuzikwa.
Pia ule tajiri akafa na kazikwa. Oh my God. Naona mbingu lipya, naona maisha mapya yanajengwa ndani ya maisha yako, naona neema mpya inajengwa juu ya maisha yako. Ule alikuwa, sikiza hapa vizuri, nataka tusikizane, sikiza hapa vizuri. Ule alikuwa tajiri, ule alikuwa tajiri na yeye akafa, akaenda. Tuendelee.
Akiwa kaburini,
Akuwa kaburini, akatazama juu, akiteseka sana,
akatazama juu, akiteseka sana, akamwona Abrahamu kwa mbali na Lazaro akiwa kando yake.
akaona Abrahamu kwa umbali na maskini kando yake. Oh my God, oh my Father, oh my Father, oh my God. Mungu tunashukuru kwa sababu unatupatia chakula iliyo njema, chakula ijalala, chakula ni mpya. Mungu nakushukuru. Mimi nasema ya kwamba huyu tajiri akaona Lazaro kando ya Abrahamu. Bwana pewe sifa. Ndio hapo tukiangalia vizuri, sisi ni kizazi cha Abrahamu. Bwana pewe sifa. Huyu mtu, huyu tajiri akaona.
Ona kando yake akaona Lazaro. Nataka nikuambie leo, ijalishi na mangapi ambayo unapitia, ijalishi ni wangapi wanakunyanyasa katika dunia hii. Hii dunia kuna watu wananyanyasa watu wa Mungu, kuna watu wanatesa watu wa Mungu, lakini wajue hukumu yao iko juu. Hukumu yenu inakuja, hukumu yenu inakuja. Wewe wacha mara moja, unatesa huyo maskini, wacha mara moja. Unaumiza huyo mtu, wacha mara moja. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wako. Naona nyota, naona mbingu inafunguka juu ya maisha yako, naona mbingu inanena juu ya maisha yako, naona neema inanena juu ya maisha yako, naona kibali inashuka kwako leo, naona nguvu inashuka kwako leo, naona kibali ya Bwana ikiongea leo. Maisha yako Jehova anaenda kuifungua, maisha yako anaenda kukombolewa, maisha yako itakuwa kawaida tena, maana kuanzia leo neema inashuka, neema ikishuka, kibali inapokea kibali, unapokea neema, unapokea, oh my Father, inaitwa appointed time. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Kwa hiyo akamuita,
Kwa hiyo akamuita,
Baba Abrahamu,
Baba Abrahamu, nihurumie.
nihurumie.
Oh my Father, sikia, ule alikuwa tajiri wakati alikuwa hapa duniani, akaweza kusaidia mtu kwa sababu yeye, kumbuka kwanza, mara ya kwanza nikakwambia watu wengi wanadhamini sana utajiri wao, wanadhamini sana mali yao, umungu haiko ndani yao. Kwa sababu gani? Kila kitu kwake yeye anadhamini. Bwana pewe sifa. Kule mtu ambayo alidhamini sana mali yake, ule mtu ambayo aliona ya kwamba alitumia kitu kingine isipokuwa ni mali yake, ndio yeye anaanza kuomba kule juu mbinguni. Ehe, tuendelee.
Baba Abrahamu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake katika maji, aupoze ulimi wangu.
Oh my Father, anaambia Baba Abrahamu, nihurumie. Oh my Father, nihurumie. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale walikutesa, kuna wale walipitia, ulipitia mengi, lakini wakati inafika, wakati ikifika, hukumu inaenda kusimama. Anasema Mungu, Father Abraham, nihurumie, uruhusu Lazaro atonye kidole kyake. Bwana apewe sifa. Hivi kule nilipo moto ni mkali, akuja anitondozee katika ulimi wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, endelea.
Kwa maana ninateseka sana katika moto huu mkali.
Kwa maana nateseka sana katika moto huu mkali. Bwana apewe sifa. Wakati ulikuwa dunia ulitudharau, ukaona sisi si wa dhamana, ukaona sisi si wa dhamana. Nataka kusema hii nikisema ya kwamba kuna siku inafika, kuna wakati inafika, inaitwa appointed time. Appointed time, appointed time. Utashikwa, utaponyoka, watakuletea kesi, utatoka. Maana ni wakati wako wa Mungu kusimama na wewe, ni wakati wako Mungu kusimama na wewe. Bwana pewe sifa. This is the time God can stand with you. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mtumishi wa Bwana.
Lakini Abrahamu akamwambia, mwanangu, kumbuka wewe ulikuwa na vitu vingi vizuri maishani.
Oh my Father, Abrahamu akaambia tajiri, mwana wangu, kumbuka wewe ulikuwa na vitu.